Oa, nisikilize kwa makini we kinega. Oya, mimi na machafu. Nitakuja kutoboa toboa utumbo. Si unanielewa vizuri?
Sawa.
Yule mtoto sitaki nije nikuone naye hata siku moja.
Sawa.
Alafu sio naongea kwanza. Unaongeaje na mimi unasema leta na hiyo simu kwanza huko babake. Huwa na huu mkoba maana nyinyi watoto nyewe mkishajua namna gani vipi mnajikuta nyinyi sio akina nani kubaba bandiba. Leta na kofia hiyo babake. Haya, potea. Nyanyuka, toka hapa. Babake. Alafu siku nakuta na huyo mtoto akuja kukatakata hayo masikio kwa babake.
Kibaka, kibaka, kibaka huyo, kibaka huyo, kibaka, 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 kibaka huyo, kibaka huyo, kibaka, kibaka huyo, anakaba, anatesa, anaua, kibaka huyo, kibaka huyo, anakaba, anatesa, anaua, kibaka huyo, kibaka, kibaka, kibaka huyo, kibaka huyo, kibaka.
Wewe nisikie kwa makini tena, naomba unielewe na kwenye akili yako uzingatie. Kuanzia sasa hivi, yaani leo hii, mimi na wewe naomba basi, fanya maisha yako, mimi nifanye maisha yangu. Nahisi umenielewa.
Kwa nini?
Sio kwa nini unaelewa, sio kwamba uelewe. Mwanaume wako namjua vizuri jinsi alivyo, sawa? Anakula bangi, akili hana, chizi. Leo hii hapo niona hapa kutoka kangu mtaani huko, kanikaba, kanipiga, kachukua simu yangu, kachukua begi, kachukua kofia yangu. Kwa hiyo masuala kupigwa mimi sitaki. Fanya maisha yako, mimi fanya maisha yangu.
Yaani wewe umepokonywa vitu.
Eh, kumbe unielewe nini? Na mwanaume wako hapa nimesema na wewe nahofia endapo akitukuta, sababu mtaa wote huu mtaa anajulikana. Kibaka yule ujue. Kibaka yule ndiye kibaka ndi kibaka wa hatari anajulikana. Mimi akinikuta mimi na wewe hapa, unadhani itakuwaje? Unadhani itakuwaje akinikuta mimi na wewe hapa itakuwaje?
Basi nisikilize. Mimi nitaenda kuongea naye. Sawa. Haya mambo yatakuwa sawa.
Sio kuongea naye, utaongea naye mpaka lini? Eh? Au mimi la mimi ninapopigwa. Unajisikia mimi ninapopigwa?
Hapana, sijisikii raha.
Sasa sikia mama yangu, sawa? Mimi naokoa maisha yangu, sawa? Masuala ya kupigwa, kuzalishwa mtaani kama mtoto mdogo mimi sitaki. Wewe cha msingi mama yangu, fanya maisha yako, mimi fanya maisha yangu. Baki na mwanaume wako, mimi nifanye maisha yangu. Mambo yatakuwa sawa, ila kupigwa pigwa sitaki.
Nisikilize Jefo. Mimi nishakwambia nitaenda kuongea naye, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa kwa nini unataka mambo ya kuuze yawe makubwa eh?
Mimi napigwa mzee, nazalishwa mbele za watu. Watu wanajua mimi napigwa, mimi ni mtu mzima na akili zangu, sawa? So najisikia amani napopigwa mbele za watu, ah ah, hivi mimi sipendi. Hata sababu tabia yako wewe, ah ah.
Basi naomba nisamehe mimi. Mimi nitaenda kuongea naye, kila kitu kitakuwa sawa. Naomba usifanye kitu.
Hivi yaani kwa kila ambalo analo jamaa, bangi anazovuta wewe kibaka, akinikuta mimi nimesimama na wewe hapa. Mimi hivi wewe hujui hey, maisha yangu yatakuwaje? Ndio napoteza uhai wangu kabisa hapo.
Naomba nisamehe. Nisamehe mimi.
Sawa. Kwa leo nakusikiliza, ila ongea naye. Ongea naye. Ukirudia tena, mimi na wewe basi.
Nitaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa baby. Sawa.
Na hapo ndo maisha yetu au unaongea ndani kwako.
Sawa, twende tuge.
Nakupenda.
Kibaka, kibaka, kibaka huyo, kibaka huyo, kibaka.
Hivi Rabis, una shida gani?
Kuhusu nini?
Rabis, kwa nini unamfanyia kitendo kama kile mtoto wa watu?
Sasa Asha, ugomvi wangu mimi na Jefo na kuhusu nini? Hii si mwanaume kwa wanaume.
Ndio, hainusu. Kwa nini umpige? Kwa nini umpige kijana wa watu?
Alafu wewe mbona unashindwa kukuelewa? Wewe si ushasema huna mahusiano naye yule.
Ndio.
Sasa mimi nikigoma naye wewe na kuhusu nini?
Sasa sipendi umpige, utakuja kumuumiza.
Unajua mimi hapa unazidi kunipa picha kabisa hapa, naona kuna kitu kabisa kinaendelea kati ya wewe na nani na wewe bwege mwenzio huyo. Sasa nisikilize, mimi nikija kujua kama kuna kitu kinaendelea kati ya wewe na yule mwamba, yaani mimi naweza kuwachinja shingo nyote, mimi siandafie ujinga ujue.
Nisikilize, hamna kitu kinachoendelea, hamna kitu chochote, na nishakwambia sina mahusiano naye, sina.
Sasa sikiza nikwambie. Unajua mimi sio kama mimi napenda ile gombana gombana na watu kila siku. Sema mimi nikiona tu hata kidudu mtu kinakusogelea wewe mtu ambavyo mimi nakubelieve kino, unajua mimi nakupenda sana unajua. So mimi nikiona mtu anakufuata fuata na kuna vitu vinanichanganya kwenye akili, kuna kama kuna mzimu unanipata kichwani. Unajua mimi nakupenda sana. Alafu na vitu vingine vinakuja kuleta ile mambo zinakuwa sielewi elewi. Sema nini? Elia mimi sifanye.
Kibaka huyo anakaba, anatesa, anaua. Kibaka huyo, kibaka huyo anakaba, anatesa, anaua. Kibaka huyo.
Umesikia ndugu yangu?
Naam.
Umeona hapa mtaani kuna demu kaja kwenye mfumo. Yaani kaja kwenye mfumo, hiyo kwenye mfumo. Yaani hiyo manzi hiyo. Yaani imejaa kwenye mfumo. Wewe unajua maana ya manzi na maana ya mfumo?
Manzi au cha manzi? Maana mimi hapo sasa nashindwa kukuelewa, hebu dadavua vizuri kwanza
Manzi, yani maana ya manzi maana ni peace, demu. Kaja kwenye mfumo ambapo demu mkali kinoma, ni aoni asikii kwangu hapa.
Basi ruka naye.
Sasa kibaya zaidi sasa mdemu wa msela, yaani demu wa muuni. Alafu muuni mwenyewe anaitwa Kibaka. Unamjua Kibaka? Ana marasa fulani hivi afu cheusi, anapenda kuvaa kinini hapa. Anasema nini? Vile kuvaa nini vile?
Maeleni.
Maeleni kaiva kwenye pua, afu ya msalaba.
Sasa basi yeye haja kuwa na mwanamke, achana naye basi.
Sasa demu kaja, yani nishamkataa sana demu hataki kuelewa.
Alafu huyo muuni unamzungumzia ni muuni anakaa mtaa gani? Mimi mbona siwezi na
Mtaani hapa hapa Kigogo, mtaani hapa hapa mnashinda naye. Yaani asifika ni Kibaka Kibaka. Kibaka Kibaka, ukienda kwa Kibaka, ukienda kwa Kibaka. Ukija Kibaka, ukija Kibaka. Yaani yeye
Maana mimi vibaka wote mtaani mimi nawajua. Sasa Kibaka gani?
Ana rasta hivi. Mweusi. Huyo hapo, huyo hapo.
Panuo. Panueni nikae hapo.
Okay. Tulia. Unaenda wapi? Vipi hivi vikao vyenu vinahusu nini?
Amna tu, tulikuwa tumekaa tunapiga tu story tu, alafu anasema kuhusu
Kawaida tu. Unajua tuna maisha.
Oya, nisikilizeni kwa makini. Nikiuliza swali moja mnatakiwa mnijibu swali hili moja hilo hilo.
Saa 7 tuna swali, saa 10 tuna swali, sawa sawa. Ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha. Huwezi kuswali kipindi kimoja unapata dhambi.
Eh? Nisikilizeni kwa makini. Au maswali yenu mimi na majibu yake. Sijui unanielewa?
Yaani hilo swali lako la saa 7 mimi na jibu lake. Hilo swali lako la saa 10 mimi na jibu lake. Hapo vipi? Ila mimi mwenyewe na swali langu, sijui mna jibu lake. Mimi nataka kujua tu hivi vikao vyenu vya mara kwa mara hapa mtaani mnakuwa mnajadili nini? Mnataka kuanzisha maandamano au?
Maandamano yashapita jamani, yashapita maandamano.
Oh.
Amna, alafu hapa tulikuwa tumekaa sababu
Wewe amna mimi sitaki. Kwanza msinichanganye. Nyie wanasiasa mnakaa vikao vikao, kwanza leta simu. Wewe usinichanganye.
Bwana.
Babake, alafu kumbe wewe unijui vizuri. Nitakutoboa toboa kwa babake wewe. Oa, leta simu. Weka hapa. Wanisikiliza, nitakuchana chana mimi, nitakuchana chana masikio haya. Weka hapa. Weka hapo. Hapa. Achia. Mshamba nini wewe? Mimi nakwambia weka mali hapo, unaanza kuleta mambo ya ajabu ajabu, manjekeka manjekeka ambayo hayaeleweki eleweki. Tambo kali. Wanisikiliza nawe kinega.
Mimi nilipo yani hakuna mtu wa kuleta mambo ya ajabu ajabu. Nisikilize kwa makini nisije nikakunyoa nywele sasa hivi mimi nikaondoka hapa. Oya, mimi hata hizo nywele mimi na kazi nazo huko nyumbani. Nikishafika tu kazi ya hizo nywele zinapatikana. Ngoja mtu.
Ah, sinaga mkopo. Sinaga mkopo.
Kopo utajua mwenyewe. Wewe usinipigie kelele mimi. Oh, nisikilize nawe. Hapo una nini?
Oh, hapa sina kitu chochote.
Hauna kitu chochote?
Sina hela, sina hela rafiki yangu.
Nataka unijibu swali langu moja kabla mimi sija kufanya kitu kibaya. Ugomvi wangu mimi na wewe siku ile, alafu si kosa langu mimi kukuacha wewe ukiwa mzima, ili kosa ambalo nilifanya siku ile sirudii tena, unajua. Na mara yangu ya mwisho kukuacha wewe mzima ni leo. Nikija kurudiana na wewe na kukata koromeo. Nataka unijibu swali moja. Hivi ugomvi wangu mimi na demu wangu, ugomvi wangu mimi na wewe, kajuaje demu wangu?
Ah,
Unijibu swali kama nilivyokuuliza kwa babake wewe, nitakukata. Hivi unanichukuliaje?
sawa, ndo nakujibu hivyo. Yaani ile siku tulikutana pale, nilienda kumuelezea kwamba mimi mazoea yaishe, kwa sababu ni mwanamke wako, hivyo tu.
Umesemaje?
Nilienda kumuelezea kwamba mimi na yeye urafiki wa karibu tuachane nao kwa sababu ni mwanamke wako.
Ina maana ulienda kumpa onyo mwenyewe, hutaki mazoea naye.
Eh.
Sasa hiyo ndio inaweza ikawa pona pona.
Basi mimi naingia ndani.
Tulia kwanza wewe. Una chochote hapo?
Sina, sina kweli, sina hela kweli.
Jisachi kwanza hapo.
Sina nyumbani, sina hela kweli.
Sasa nisikilize kwa makini. Yaani hata nikija kukusikia, yani hata upepo wako umemfuata demu wangu, mimi nakuua. Sitaki kumsogelea hata theluthi. Umenielewa? Teleza. Tembea mjinga. Shambani. Na wewe umebaki na nini hapo?
Sinaga mkopo. Sinaga mkopo credit.
Toka hapa. Hip, hip, hip. Shambani.
Kibaka huyo anakaba, anatesa, anaua. Kibaka huyo. Kibaka, kibaka, kibaka huyo, kibaka huyo, kibaka, kibaka huyo anakaba, anatesa, anaua. Kibaka huyo, kibaka huyo anakaba, anatesa, anaua. Kibaka huyo.
Mambo mzima?
Poa rafiki yangu. Mzima.
Kitambo sijakuona.
Nakwambia maisha amenipeleka
Sasa hivi uko wapi?
Kigogo.
Jamani, nimekumisi mwenzio.
Kweli.
Yaani tangia shule umemaliza, umeondoka, sijakuona tena, ndo nakuona leo.
Nakwambia maisha amenipeleka. Na hatari kabisa, maisha magumu yamekuwa magumu sana kwangu.
Ndio hivyo hivyo. Kumekucha.
Asha, shida nini? Mbona sikuelewi? Eh? Mbona nipo kwenye dude langu?
Vipi hapa?
Poa.
Poa au vipi?
Ndio.
Vipi mazingira kama haya?
Ni shida nini?
Wewe unamjua?
Ndio namfahamu.
Unasema?
Namfahamu.
Unamfahamu kivipi yani? Rafiki yako babake. Unasema unamjua, unamjua vipi yani wewe?
Namfahamu
Bwana wewe niachie nisikilize kwa makini na wewe. Sio unanishika shika kizembe kizembe unasikiliza. Oh, unamjuaje huyo?
Namfahamu rafiki yangu.
Rafiki yako ndio. Rafiki yako kivipi? Mlikutana wapi mpaka mnajuana vipi yani? Nataka kujua yani kiaje yani mnajuana?
Nimesoma naye huyu.
Oh, nisikilize na wewe niachie basi.
Nimesoma naye brother, naomba unisamehe.
Jamani, nimekuja kuwatoboa toboa uchumba hivi mnanijua au unachukulia hapo?
Nimesoma naye brother.
Oh, sikia wewe acha wewe. Nisikilize kwa makini, nitakuja kutoboa macho na wewe uniangalia vizuri wewe. Hapo unanijua kabisa mimi hapa akili sina, ila hapa nishaziacha huko.
Naomba
Naomba nisamehe brother.
Nilikotokea. Nisikilize.
Naomba nisamehe.
Oa, mimi ndio kinega. Unaona huu mtaa huu wa kwangu, hakuna kinega wa kuja kuleta. Nitakuja kukunyoa ndevu kwa kutumia nini?
Naomba nisamehe brother.
Chupa ya bia. Nisikilize kwa makini.
Naomba unisamehe brother.
Nani yako? Niambie kwa nani yako huyu?
Rafiki yangu huyu.
Nani?
Mwachie. Kwa nini umekuja huko?
Nisikilize. Usije
Naomba unisamehe.
Hata uniulize hapa.
Niulize nini? Oya wewe. Sikilize. Mimi nakuona kabisa wewe unakuelekea, wewe unataka kunipeleka jela, wewe nikanyie ndebe wewe. Wasikiliza. Sijui unanichukuliaje wewe?
Lakini
Au unachukulia kwa sababu unaona nakubelieve sana, ila unataka kunifanya kama mimi toyo, yani unaniona kama mwenda wazimu. Eh? Nisikilize. Mimi nikija kuvurugwa nitakutoboa toboa hata wewe sitaangalia, sijui wewe tuna mahusiano, sijui wewe kachumbari yangu, sijui wewe po yangu, sijui wewe swali. Oh, nisikilize. Nishavurugu. Nitia wanaume nyumbani. Mtani kwangu kabisa, yani nyumbani hapa kabisa unakuja na tembea. Tika basi. Tembea.
Kibaka, kibaka huyo anakaba,
We mtoto eh!
Kibaka huyo, kibaka huyo, anakaba, anatesa, anaua, kibaka huyo. Kibaka, kibaka, kibaka huyo, kibaka huyo, kibaka, kibaka huyo, anakaba, anatesa, anaua, kibaka huyo, kibaka huyo, anakaba, anatesa, anaua, kibaka huyo. Kibaka, kibaka, kibaka huyo, kibaka huyo, kibaka, kibaka huyo, anakaba, anatesa, anaua, kibaka huyo, kibaka huyo, anakaba, anatesa, anaua, kibaka huyo. Kibaka, kibaka, kibaka huyo, kibaka huyo, kibaka, kibaka huyo, anakaba, anatesa, anaua, kibaka huyo, kibaka huyo, anakaba, anatesa, anaua, kibaka huyo. Kibaka, kibaka, kibaka huyo, kibaka huyo, kibaka, kibaka huyo, anakaba, anatesa, anaua, kibaka huyo, kibaka huyo, anakaba, anatesa, anaua, kibaka huyo. Kibaka, kibaka, kibaka huyo, kibaka huyo, kibaka, kibaka huyo, anakaba, anatesa, anaua, kibaka huyo, kibaka huyo, anakaba, anatesa, anaua, kibaka.